Nikukaribishe kwenye dakika kadhaa ambazo ningependa kuzungumza na baadhi ya ndugu zangu kutoka kila kona barani Afrika na ndugu zangu wa Tanzania. Lakini ninachokizungumza ni kujibu maswali niliyoulizwa. Na maswali haya manne nimeulizwa jana, lakini jana sikubahatika kuyajibu kutokana na changamoto nilizozipata jana. Lakini namshukuru Mungu niko salama, nipo sehemu panaitwa Manyoni, na nitakuwepo leo Manyoni na kesho. Baada ya hapo nitaendelea na safari yangu ya huko ninapoelekea. Naelekea mkoani Kigoma, na ningependa kutoa wito dada zangu wa Burundi na kaka zangu wa Burundi mnaotaka kuniona, Kigoma kwenu ni rahisi kuniona, na watu wa Kongo, Uvira, Bukavu, nafikiri kuja Kigoma ni rahisi zaidi kuliko kunifata Dar es Salaam. Baada ya utangulizi huu, nianze kujibu maswali kadhaa. Swali moja niliulizwa nikiwa njiani kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Na nilipofika Dodoma nikakutana na binti au mama au mwanamke, sijui nimweke kwenye sehemu gani, lakini hupenda kuniita baba. Aliniuliza maswali matatu, lakini maswali niliyaona mawili, sikumjibu. Nilimwambia naomba niendelee na safari, nitakujibu usiku, kwa maana nikishafika, nimepumzika, nimekuwa na utulivu, niweze kumjibu. Nikapata changamoto, kwa hiyo sikubahatika kumjibu, lakini nashukuru nimefika Manyoni nikiwa salama na niko vizuri, na kesho Mungu akipenda, kama nilivyotangulia kusema, nitaendelea na ziara yangu huko ninapoelekea. Namwomba Mungu ajalie hilo litimie na nifike salama. Nimepata nafasi ya utulivu, nimeona sasa ni wajibu alionipigia simu nikiwa nakuja na nimjibu alionipigia simu nikiwa Dodoma. Lakini nitafafanua sana, lakini jibu halitokuwa zuri sana, litakuwa kiufupi, lakini ile mifano inaweza ikakusaidia kuelewa TR Msigwa amenijibu kwa ufanisi. Kama sikukujibu kwa ufanisi, una nafasi nyingine ya kusema TR Msigwa, hapa sijaridhika kutokana na swali nililokuuliza na jibu ulilonijibu. Bado una nafasi hiyo, aidha kwa kunitumia ujumbe WhatsApp au kwa kunipigia. Lakini unaponipigia tambua Msigwa na mambo mengi, ana simu nyingi sana, na ukiona sijakujibu ujue nina kazi fulani, nikimaliza kazi hiyo nitakujibu.